Bwana Yesu akafanya.
Akafanya mianga mikubwa miwili, ule mkubwa utawale mchana, nao mdogo utawale usiku.
Bwana Yesu akafanya.
Akafanya mianga mikubwa miwili, ule mkubwa utawale mchana, nao mdogo utawale usiku.
Pokea sifa Baba yetu. Pokea sifa Baba yetu.
Pokea sifa Baba yetu.
Pokea sifa Baba yetu. Pokea sifa Baba yetu.
Pokea sifa Baba yetu.
Pokea sifa Baba yetu. Pokea, pokea.
Pokea sifa Baba yetu.
Umetukuka.
Umetukuka milele Baba.
Umetukuka.
Milele
Yesu umetukuka.
Umetukuka milele Baba.
Umetukuka.
Umetukuka milele
Tanzania.
Tanzania.
Umetukuka.
Umetukuka milele
Tanzania.
Tanzania.
Yesu umetukuka.
Umetukuka milele.
Bartimayo akapata kuona kwa nguvu zako.
Yesu.
Hakuna kama wewe, tunapata uzima, furaha kutoka kwako.
Yesu.
Hakuna kama wewe, tunapata furaha, amani kwako.
Yesu.
Umetukuka, umetukuka Baba. Sifa na shangwe utukufu tunakupa Yesu.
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 Unafanya njia jangwani na mito nyikani.
Sifa na shangwe utukufu tunakupa Yesu.
Matendo yako makuu twakuhimidi.
Sifa na shangwe utukufu tunakupa Yesu.
Yeriko walifanya maajabu,
Maajabu, maajabu,
Golgotha alifanya maajabu, bado hata leo Yesu anafanya maajabu.
maajabu, maajabu,
Ukiamini kwako atafanya maajabu,
maajabu,
anafanya maajabu, yanashangaza maajabu yake, hayasimuliki maajabu yake, ni makuu mno maajabu yake. Pokea sifa Baba yetu, pokea sifa Baba yetu,
Pokea sifa Baba yetu.
Pokea sifa Baba yetu, pokea
Mwokozi Yesu kilikuwa cha ajabu sana. Yesu aliteseka sana, mimi nawe tuokolewe. Kifo chake Mwokozi Yesu kilikuwa cha ajabu sana. Yesu aliteseka sana, mimi nawe tuokolewe.
Yesu
Yesu alitemewa mate, alipigwa vikali sana,
wala
wala hakuwa nayo hatia, wanadamu tupate kupona.
yeye Yesu
Yesu alitemewa mate, alipigwa vikali sana,
wala
wala hakuwa nayo hatia, wanadamu tupate kupona.
aliubeba,
Aliubeba msalaba kuelekea fuvu la kichwa.
alipofika
Alipofika fuvu la kichwa kaangikwa msalabani.
walimchoma
Walimchoma nao mkuki, damu maji ikamwagika.
kama kondoo,
Kama kondoo apelekwaye machinjoni, hakuongea.
aliubeba uo,
Aliubeba msalaba kuelekea fuvu la kichwa.
alipofika
Alipofika fuvu la kichwa kaangikwa msalabani.
walimchoma
Walimchoma nao mkuki, damu maji ikamwagika.
kama kondoo.
Kama kondoo apelekwaye machinjoni, hakuongea.
Oh, alinyenyekea,
Alinyenyekea, alinyenyekea, alinyenyekea hata mauti,
akawa mtii,
akawa mtii, akawa mtii, akafa mauti ya msalaba.
Ndivyo Mungu navyo
Ndipo Mungu naye alimkirimu jina lipitalo majina yote.
alinyenyekea,
Alinyenyekea,
Yeah.
Alinyenyekea hata mauti,
Akawa mtii,
akawa mtii, akawa mtii, akafa mauti ya msalaba.
ndipo Mungu naye,
Ndipo Mungu naye alimkirimu jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo magoti yapigwe na wote wakiri Yesu ni Bwana.
na kwa jina hilo ameshinda Yesu, ameshinda,
Ameshinda, ameshinda, magonjwa hayana nguvu.
ameshinda mateso, ameshinda,
Ameshinda, ameshinda, mateso hayana nguvu.
ameshinda mauti, ameshinda,
Ameshinda, ameshinda, mauti haina nguvu.
ameshinda kuzimu,
Ameshinda, ameshinda, kuzimu haina nguvu.
ameshinda, Yesu ameshinda magonjwa, ameshinda,
Ameshinda, ameshinda, magonjwa hayana nguvu.
yeye ameshinda mateso, ameshinda,
Ameshinda, ameshinda, mateso hayana nguvu.
ameshinda mauti, ameshinda,
Ameshinda, ameshinda, mauti haina nguvu.
ameshinda kuzimu, ameshinda,
Ameshinda, ameshinda, kuzimu haina nguvu.
Ro sokorobo sararabo. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ama Elohim Adonai. Roko sakarabo. Kororo tarabo sakarabo. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise Jesus. Lift up your hand and praise Jesus. Jesus, we glorify your name. We praise you. We give you glory and honor. Thank you for this wonderful time. We worship you, Lord. We exalt you. No one like you. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you for your blood. Thank you for your blood, Jesus. Elohim, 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 Elohim. Riko Sakama. Ama. Roko Sakarabo. Right. My Redeemer. Hallelujah. My Savior. Hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. Roko Sakarabo. Oh, hallelujah, hallelujah. Inua mikono yako juu, mtukuze Bwana. Mwambie Bwana asante asubuhi ya leo. Mwambie Bwana asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Mwambie Bwana asante kwa wema wako asubuhi ya leo. Wakati unaendelea kumwabudu Bwana, utaona neema ya Bwana. Oh, hallelujah. Asante Bwana. Asante Mtakatifu. Asante Jehova. Paza sauti yako, muinue Kristo katika maisha yako.
Mwambie Bwana asante kwa wema wako. Haleluya, haleluya. Asante Bwana, unastahili. Wewe ni Bwana, unastahili Bwana. Ulishinda kifo na mauti kwa ajili yangu. Libarikiwe jina lako, utukuzwe Elohim, utukuzwe Jehova Jireh, utukuzwe Jehova Shama. Roko sakarabababa rika sakanamonta yararaba. Uwepo wako utembea asubuhi ya leo mahali hapa. Bwana, tumeuona wema wako, tumeiona kazi ya Kalvari, tumeona unavyotaka kuzungumza na sisi kwa namna isiyo ya kawaida. Wewe ndio Elohim, wewe ndio Shama, wewe ndio Rafa, wewe ndio Elishadai, wewe ndio Melchizedek, wewe ndio Mungu mwenye nguvu. Na Bwana, tumenyenyekea asubuhi ya leo. Asante Bwana. Roko sakaraba. Tunamweka mtumishi wako mikononi mwako. Tunaomba neema yako Jehova. Tunaomba umbarikie. Tunaomba umtumie sawa sawa na mapenzi yako. Bwana, tuko mbele za uso wako tupate kusikia kutoka wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe, makofi ya shangwe. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe kabisa, yeye aliye mfalme. Amen. Amen. Asante praise and worship. Tuketi, nimkaribishe mchungaji Benti, ataendelea moja kwa moja.
Tukiwa kwenye nchi ambayo inaturuhusu kwamba tunaweza kukusanyika na kumwabudu Mungu aliye hai, na tunaweza tukafanya hivyo tukiwa na afya njema. Kwa hiyo Bwana apewe sifa kwa hayo yote. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu leo tunakumbuka siku ya kufufuka kwake Yesu, na tunajua kwamba ndio msingi wa imani yetu, na bila ufufuo wa Yesu, yani imani yetu ingekuwa bure kabisa. Paulo anasema hivi katika Wakorintho wa kwanza, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Alafu anaendelea kusema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la waliolala. Kwa hiyo Bwana apewe sifa sana kwa hilo. Na leo tunasimama juu ya msingi wa neno la Mungu, wa tukio ambalo limetokea katika historia, mashahidi ambao waliona kwa macho yao kaburi ambalo liko tupu, wanawake ambao walikutana na Yesu aliye hai, wanafunzi waliokutana na Yesu aliye hai, na baadaye tunasoma kwamba zaidi ya watu 500 walikutana naye akiwa amefufuka kutoka wafu. Na tunasimama juu ya hilo na tunajua kwamba kuhubiri kwetu sio bure na imani yetu sio bure, maana Yesu yu hai leo na milele na milele. Bwana apewe sifa sana. Somo la leo nimeliita taji la ushindi na ufufuo, yani ni ushindi moja mkubwa sana, na ni ushindi wa Yesu ambao ulianzia tangu wazo la Mungu alipoona kwamba hapa lazima mimi sasa niingilie kati, uumbaji wangu umeharibiwa na dhambi, shetani ameingilia pale, akaanza mpango wake wa kumleta Yesu. Yesu akazaliwa, akaishi maisha yake hapa duniani, hatimaye akafika kwenye kilele cha huduma yake, kufika pale Golgotha, kutoa maisha yake, na siku ya tatu, siku kama hii alifufuka, na ikawa ni ushindi moja mkubwa sana. Na ushindi wake ni ushindi wetu. Yesu ni mshindi, na kwa sababu Yesu ni mshindi, wewe nawe ni mshindi. Na wewe ni mshindi kwa sababu Yesu alishinda juu ya dhambi, mauti na shetani na kila nguvu ambayo inapenda kuharibu maisha yetu. Yesu ni mshindi, na wewe ukiwa na Yesu, wewe nawe ni mshindi. Bwana apewe sifa sana. Tusome Wakolosai sura ya 2 na mstari ule wa 13 hadi 15. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 hadi 15. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yetu yote, akiisha kuifuta Ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na adui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea pale msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Ushindi unaendelea, na Yohana anapokutana na Yesu, anapomwona kwenye yale maono akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, ambayo tunapata Ufunuo wa Yohana pale sura ya kwanza na mstari ule wa 17 na 18, Yohana anaelezea hivi: nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Na wakati mwingine Yesu anawatokeza kwa wanafunzi wake kabla ya kupaa kwenda kwa Baba tena, anawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo Yesu anatangaza ushindi huo ambao ni wa milele na milele, na ushindi huo ni wako, ni wangu, na kwa sababu ya ushindi huo wewe na mimi tuwashindi siku hii ya leo. Tunasherehekea ushindi wake juu ya mauti, juu ya dhambi, juu ya shetani, na tunamshukuru Mungu kwa ushindi huo. Katika wakati wa Yesu, katika nchi ile ambayo ilikuwa inatawaliwa na Warumi na maeneo yote ya maeneo haya ambako Israeli ilikuwa na hizo nchi ambazo zilizunguka, kuna swala la taji ambalo ilikuwa inatajwa mara kwa mara katika maandiko na pia ukisoma na habari zingine za maandishi ya enzi hizo. Na taji, palikuwepo na taji ya ushindi. Walipofanya michezo na walipofanya mashindano, yule mshindi alikuja kuvalishwa taji cha kuonyesha kwamba huyu ndiye mshindi, amewashinda wote wale ambao walikuwa wanashindana naye. Na taji lile la ushindi ilikuwa imesokotwa na majani ama matawi, na akavalishwa lile taji, na alipovaa lile taji watu wote walijua kwamba huyu ndiye mshindi wa mashindano hayo. Haikuwa ya dhahabu wala chuma, bali ilikuwa ni ya majani. Kwa hiyo ilikuja kunyauka baadaye, lile taji ilikuja kunyauka, lakini ile heshima ikabakia na yule mtu alijulikana kama ni mshindi. Ilionyesha kwamba huyu mtu amepambana, amejitoa, amefanya juhudi na ameshinda. Na ile taji haikupokelewa bure, ilikuwa ni zawadi ya juhudi na uvumilivu mkubwa ya yule ambaye ameingia yale mashindano. Na taji hiyo haikuwa tu ni mapambo kichwani mwake, ilikuwa ni ishara ya ushindi ambayo ulipatikana kwa bei kubwa, kwa kujitoa na kwa kupambana, na mwisho wa mashindano alionekana mmoja ambaye ni mshindi. Kwa nini nazungumzia mambo haya? Unaposoma neno la Mungu unakuta pia kuna taji la kiroho, na Biblia inataja taji za aina mbalimbali ambazo tutaziangalia leo, ambazo zinatokana na kufa na kufufuka kwake Yesu. Kwa hiyo siko mbali na tukio la leo la ufufuo wa Yesu. Katika Agano Jipya, waandishi kama Paulo wanatumia ile picha kuelezea taji la kiroho. Kwa mfano, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 na mstari ule wa 25, neno la Mungu linasema hivi: watu wa dunia hupigania taji linaloharibika, lakini sisi hupigania taji lisiloharibika. Walijua kwamba kuna taji ambalo linakuja kuharibika. Watu wanajitoa, watu wanajinyima mambo mengi, watu wanafanya mazoezi, wanaingia, wanapata tabu kwenye mashindano, wapate taji linaloharibika. Lakini sisi tunapigania taji lisiloharibika, na hilo taji Na hizo taji tutaziangalia leo ni taji za namna gani. Lakini kabla tujaenda kwenye zile ambazo ni za kwako na za kwangu, tukumbushane kuhusu taji moja ambayo ni taji lake Yesu. Siku ya Ijumaa tulikumbuka Yesu kufa pale msalabani, na katika ule mchakato mpaka fike, mpaka ning'inie pale msalabani, kuna hatua mbalimbali na sitaingilia katika hayo, lakini kuna tukio fulani Yesu naye alivalishwa taji. Twende Mathayo sura ile ya 27. Mathayo 27 na kuanzia ule mstari wa 27. Ndipo askari na mtawala wakamchukua Yesu ndani ya praitorio, wakamkusanyia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji la miiba, wakaliweka juu ya kichwa chake na mwanzi katika mkono wake wa kulia. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga-piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Kuna taji Yesu alivalishwa pale. Na taji la Yesu pale mahali pale anapo, wakati yuko kwenye ule mchakato wa kwenda kusulubiwa, halikuwa taji la mshindi. Ile taji aliyovalishwa ilikuwa ni taji ya miba, ishara ya mateso, ishara ya dharau, na walimvalisha kwa dhihaka. Walitaka kuonyesha kwamba yeye siye mfalme, yeye siyo mshindi. Walimdhalilisha, walimtukana, walimpiga, walimtemea mate, walimvua nguo, walimfanyia kila aina ya ubaya, na kuvalisha lile taji ya miba ndio kuonyesha kwamba huyu sasa ndio ameisha. Maana sio taji la mshindi, ni taji la yule aliyekosa jumla kwa jumla. Taji ya miba ilikuwa taji ya dharau, mateso na dhihaka. Lakini hayo mateso na maumivu hayo ambayo Yesu aliyapata na kudharauliwa vile mbele ya watu, kutemewa mate, kupigwa na kupata ule uchungu alioupata, ilikuwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na haya ndiyo tumeyakumbuka wakati tunaposhiriki meza ya Bwana. Damu yake aliyetoa, mwili wake aliotoa kwa ajili yetu. Kama sio kupigwa kwake, wewe na mimi tusingepona. Miba ilimchoma kichwani, ni kama ishara ya kuonyesha alivyochukua maumivu yetu. Dhambi ilipoingia nchi yote, yani dhambi ilipoingia katika uumbaji wa Mungu, wakati wa Adamu na Hawa walipotenda dhambi, nchi nzima, ardhi yote ililainiwa, na Mungu akasema itatoka miiba badala ya mimea mizuri. Na sasa ni Yesu, ni kama Yesu anachukua ile laana yote tangu Adamu, tangu dhambi kuingia kwa mara ya kwanza, ile miiba inapoanza kuota, anaichukua kichwani mwake, anaibeba, anabeba laana yote ya dunia nzima. Na Isaya anasema hivi katika ile sura ya 53 na mstari wa 4 na wa 5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo Yesu alichukua yale yote, na ishara kuu ya kulainiwa na ya dhambi ilikuwa ni taji ya miiba ambayo alivalishwa, na Badala yako yeye anachukua hayo, badala yangu yeye anachukua hayo. Lakini lile taji kwa macho ya mwanadamu haikuwa taji ya ushindi, lakini wewe na mimi tunajua kwamba kwa sababu ya kuvalishwa taji hiyo ushindi umepatikana. Bwana apewe sifa sana. Taji ya miba ikaja ikamletea Yesu utukufu kwa sababu ya unyenyekevu huo, kwa sababu ya hali hiyo, Baba amemuinua na kumpa utukufu. Jana tulisoma katika Wafilipi sura ya 2, na turudie tena Wafilipi sura ya 2 na mstari ule wa 9 na hadi 11. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkarimia, ilimletea utukufu. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkarimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa sababu ya kukubali kubeba makosa yetu, kubeba dhambi zetu, kubeba maumivu yetu, kwa sababu ya kukubali kuvalishwa taji ya miba na kunyenyekea kiasi hicho, Mungu sasa akamwinua, na yeye Yesu tunamjua kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, wenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Na Waebrania sura ya 2 na mstari wa 9, hapo tunasoma, ila twamwona yeye alifanywa mdogo kwa muda kuliko malaika, yani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji la utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa sababu ya maumivu amevikwa taji la utukufu na heshima. Taji ya miba imegeuka kuwa ni taji la utukufu na heshima, taji la ushindi. Bwana apewe sifa sana. Na wewe na mimi tunageuka sasa, tunakuwa washindi pamoja naye. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari ule wa 54 mpaka 57, Paulo anaandika hivi: basi huo uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huo wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa katika ushindi. Kuko wapi ewe mauti kushinda kwako? Uko wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na shukuriwe atupaye kushinda kwa jina kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe na mimi tunakuwa washindi pamoja na Kristo kwa sababu yeye alishinda mauti. Na Biblia inaendelea na kusema kwamba tunakuwa wafalme pamoja naye. Ukisoma Ufunuo tena sura ile ya kwanza na mstari ule wa 5 na wa 6. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Amina. Kwa hiyo nimejaribu kuweka tu picha hapa mwanzoni kwamba Biblia inazungumzia habari za taji, taji ya mshindi, lakini taji la miba aliyovaa Yesu kwa macho ya wanadamu na kwa walimu hukumu kifo, walidhani kwamba hapo ndio tumemaliza, lakini Mungu aligeuza na alimfanya yeye kuwa mshindi, na kupigwa kwake sisi tumepona, na tunafufuliwa pamoja naye, na tunakuwa watawala pamoja naye, na tunakuwa washindi pamoja naye. Bwana apewe sifa sana. Turudi sasa kwa habari za taji. Tunaangalia mbele sasa, maana Biblia inazungumzia habari za taji katika namna nyingi, na ukijaribu kujumlisha hayo na kuelezea kujua maana ya taji hasa, unakuta kwamba taji, mtu alipovalishwa taji ilikuwa na maana fulani. Utakuta kwamba taji ni kama inatoa kibali, yani mtu amekubalika. Na katika Zaburi ile 65 na mstari wa 11 tunaona kwamba kuna usemi unasema hivi: umeuvika mwaka taji la wema wako, mapito yako yatadondoza unono. Yani hata mwaka ni kama ulivalishwa taji, yani ule mwaka umepata kibali, na mtu ambaye alivalishwa taji amepata kibali na amepata baraka za Mungu na wema wa Mungu, na Mungu ametoa kibali juu ya mtu fulani ambaye alivalishwa taji. Jambo lile la kuvalishwa taji inahusiana na kibali, wema wa Mungu, baraka za Mungu. Na ukichukua hilo katika Agano la Kale utakuta kwamba waliovalishwa taji ni wale ambao walikuja kuwa wafalme. Na Waisraeli walipofanya mtu kuwa mfalme, walimvalisha taji kama ishara kwamba sasa sisi kama watu na Mungu mwenyewe amemkubali fulani kuwa tawala wa juu yetu, kutawala juu yetu, kuwa mtawala na kuwa mfalme wa nchi yetu. Kwa ile taji pia inakuja na mamlaka. Ni inakuja na kibali na baraka, lakini pia inakuja na mamlaka, kama vile wafalme walivyovalishwa taji. Ukifuatilia Sauli, Daudi, Sulemani walivalishwa taji walipowekwa kuwa wafalme juu ya Israeli. Na ukiangalia vita vilipokuwa vinapigwa, aliwindwa sana yule mfalme wa jeshi fulani au wa nchi fulani, aliwindwa yule, ili akipatikana yule wanachukua lile taji na kuonyesha kwamba sasa tumewashinda. Si mnaona taji lao hili hapa, taji ya mfalme fulani tumeichukua, tumeiteka, tuwameisha, maana tumechukua ile mamlaka, tumechukua ile kibali yao, hawana nguvu tena, taji ni la kwetu. La tatu ni kwamba taji inamaanisha pia ushindi, heshima na utukufu. Kama vile nilivyosema katika mashindano, mshindi alivikwa taji, na taji la mshindi ilimpa yeye heshima na utukufu. Na aliingia katika mashindano akiwa tayari kujizuia na kufanya mazoezi ya muda mrefu ili apate taji litakalompa heshima na utukufu. Kwa hiyo taji ina maana zote hizo ambazo nimezitaja. Kuna taji sasa imeandaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kuna taji ambazo iko hapo mbinguni inatusubiri. Tuliimba wimbo namba 12 mwanzo wa ibada. Naomba tuuimbe tena hata bila vyombo, kwa sauti zetu tu. Na tutakapofika ubeti wa 4, hebu sikiliza tunachokiimba pale. Naomba moja aanzishe namba 12. Kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake, kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kuchukua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, Tumeimba najua taji limewekwa mbinguni tayari kwangu. Sijui kama umewahi kufikiria hilo taji ni taji gani, na inatokea wapi, na inahusiana na nini? Msingi ambaye nimeweka mpaka hivi sasa, hebu uwe nalo katika mawazo yako tunapoenda sasa kuzungumzia ile taji ambalo limewekwa mbinguni, ambayo inatokana na kifo na ufufuo wa Yesu. Twende Wakorintho wa kwanza tena sura ile ya 9 na mstari ule wa 25. Na kila shindaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo ili wapokee taji liharibikayo, bali sisi tupokee taji lisiloharibika. Taji letu la mbinguni ni taji ambaye haikusokotwa kwa majani ama matawi, ni taji lisiloharibika, ni taji ambalo litadumu, heshima yake itadumu, mamlaka yake itadumu. Mambo yote ambayo yanawakilishwa na taji ni mambo yatakayodumu, kwa sababu taji letu halitaharibika, ni aina ambalo haliharibiki. Ushindi wa Yesu unatupa uwezo wa kuvishwa taji lisiloharibika. Wanaoingia kwenye mashindano na walioingia kwenye mashindano enzi hizo walivalishwa taji ambayo imesokotwa kwa majani ama kwa matawi na ilikuja kunyauka. Ushindi wako ambao unatokana na ushindi wa Yesu wa pale msalabani na wa kaburini, maana ushindi unaanzia msalabani unakuja kukamilishwa kaburini, anapotoka akiwa hai, anapotangaza kwamba sasa mimi ni hai milele na milele. Ushindi huo unakupa wewe na mimi taji lisiloharibika, kwa sababu wewe na mimi tu washindi pamoja na Kristo. Bwana apewe sifa sana. Kwa kazi ambayo alifanya Yesu msalabani na kufufuka kwake, wewe na mimi tunavishwa taji lisiloharibika, taji lisilo la majani wala matawi, isiyonyauka. Na Petro anasema hivi katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 3 na wa 4. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa sana. Kuna urithi, kuna utajiri, kuna kitu ambacho hakitanyauka, imetunzwa mbinguni kwa ajili yetu, taji lisiloharibika. Bwana apewe sifa sana. Kazi ya Yesu ni kazi ya kudumu milele na milele. Hakutatokea mshindi mwingine, maana ushindi wa Yesu wa pale msalabani mpaka kwenye kaburi lake ni ushindi ambao utasimama milele na milele na milele na milele. Hakuna ushindi mwingine utakaokuja kushinda ushindi huo. Na wewe na mimi tuwashindi kwa sababu ya ushindi huo, na ushindi wetu ni wa milele na milele, na taji letu lisiloharibika limeandaliwa mbinguni. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu ya ufufuo wa Yesu tunapata urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni taji lisiloharibika. Jambo la pili ni taji la haki. Paulo anasema hivi katika waraka wake wa pili kwa Timotheo sura ya 4 na mstari ule wa 7 na wa 8. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, Mwenendo nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Nimewekewa taji ya haki. Wewe na mimi tumewekewa taji la haki kule mbinguni, ambaye imeandaliwa kwa sababu ya kazi aliyofanya Yesu pale msalabani. Wewe na mimi tunahesabiwa kuwa haki mbele za Mungu kwa sababu ya ondoleo la dhambi inayopitia kwenye damu yake Yesu, kwa sababu ya utayari wa Yesu kutoa uhai wake, kufa msalabani na kufufuka siku ya tatu. Wewe na mimi tuna uwezo wa kuhesabiwa kuwa haki tunapokuja mbele za Mungu na kuomba msamaha wa dhambi zetu, maana bei yake, gharama yake imeshalipwa na damu ya Yesu. Yeye ametukomboa, na kwa sababu hiyo tumewekewa taji ya haki. Tunatavalishwa taji tutakapofika mbinguni, na yeyote atakayevalishwa lile taji ataonwa na watu wote na Mungu kwamba huyu ni mwenye haki, lakini sio kwa sababu ya kazi tuliyofanya sisi, ni kwa sababu ya ushindi wa Yesu pale msalabani. Bwana apewe sifa sana. Damu yake inatusafisha na inatuweka kuwa haki mbele za Mungu. Taji hii sio kwa ajili ya wale wanaojaribu kwa jitihada zao na wenye kujaribu kwa nguvu zao na wanajaribu labda kujisafisha wao wenyewe, ama kwa kufuata sheria fulani, ama kufanya mambo fulani, ama kutoa kikumi kikubwa ndipo labda nitakuwa haki. Hapana, ni wale wanaomlilia Mungu na kusema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisafishe dhambi zangu, ninakuja kwako, naomba unipokee, mimi siwezi mwenyewe, ninahitaji neema yako. Na hapo sasa ile neema inafanya kazi, damu inafanya kazi, na wewe na mimi tunahesabiwa kuwa haki mbele za Mungu. Jambo la tatu ni taji la utukufu. Wa Petro wa kwanza tena sura ile ya 5 na mstari wa 4. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Yaani hapo inajirudia tena kwamba lile taji ni taji la kudumu, halitanyauka, halitakauka. Taji lile ambalo limeandaliwa ni taji ambalo litadumu, ni taji la haki, ni taji la utukufu isiyokauka. Taji la utukufu umeandaliwa kwa wale wote wanaomtumikia Mungu kama vile apendavyo yeye. Maana hapa Petro anazungumza na wazee na wachungaji, viongozi wa makanisa, lakini anazungumza pia na vijana na washirika wote wa kanisa. Na hebu tusome anasema nini hapo kabla hajafika katika ule mstari wa 4 ambao tulisoma. Petro wa kwanza sura ya 5 na tuanzie ule mstari wa kwanza. Na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana.
Kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Petro anazungumza na wachungaji na wazee, lakini anaunganisha na vijana na anasema na nyinyi nyote. Yaani lile taji la utukufu isiyokauka inatuhusu sisi sote. Hakuna taji maalum ya wachungaji, hakuna taji maalum ya wazee. Taji ni ya utukufu ambalo linatokana na sisi tunavyomtumikia Mungu katika kweli. Je, tunajitangaza wenyewe? Je, tunapenda kuonekana wenyewe ama tunamuinua Yesu? Hapo ndio swali la kujiuliza. Ni nani anayepata utukufu katika huduma zetu? Ni nani anayesifiwa? Ni nani anayetukuzwa tunapofanya huduma zetu za aina mbalimbali? Na taji la utukufu limeandaliwa kwa yule anayemtumikia Mungu apendavyo Mungu. Yaani Yesu anakuwa mkubwa na sisi tunakuwa wadogo. Utukufu, taji la utukufu inakuja kwa wale wanamtumikia Mungu katika hali hiyo. Katika Agano la Kale kuna habari za nyumba ya Eli. Na kuhani Eli alikuwa na changamoto nyingi sana na vijana wake. Na katika Samueli wa kwanza pale sura ya 2 na mstari wa 30 imeandikwa hivi bi yake, kwa maana wao wanaomheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Yaani hapo Mungu kwa kutumia mtumishi wake anatoa unabii kuhusu nyumba ya Eli. Na ninajirudia tena pale kwa Petro kwamba nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Taji la utukufu ni taji la heshima, na heshima yetu inaanzia pale tunapomheshimu Mungu, tunapomheshimu yule anayestahili kuheshimiwa, tunapomwinua yule anayestahili kuinuliwa, tunapomtangaza yule anayestahili kutangazwa, tunapomhubiri yule ambaye ni Mwokozi na hatujihubiri sisi wenyewe. Taji la utukufu ni taji la heshima, ni kwa wale wote wanaomtumikia Mungu katika hali haki na kweli, na kwa wale wanaomheshimu Mungu na mapenzi yake. Mheshimu Mungu na Mungu naye atakuheshimu. La nne, taji la uzima. Katika Yakobo sura ile ya kwanza, waraka wa Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 12, Yakobo anaandika hivi, anasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji la uzima Bwana aliyowaahidi wampendao. Na katika Ufunuo tena sura ya 2 na mstari ule wa 10, neno la Mungu linasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe uaminifu hata kufa, nami nitakupa taji la uzima. Kwa hiyo kuna taji lisiloharibika, kuna taji la haki, kuna taji la utukufu na kuna taji la uzima. Taji la uzima ni kwa wale wote wanaostahimili mpaka mwisho, ni wale wasiokata tamaa, ni wale wasiovunjika moyo na kuacha mashindano katikati ya mashindano, ni wale wanaendelea mpaka mwisho. Wao ndio wanapokea taji la uzima. Taji la ushindi ni kwa washindi, na huwezi kuwa mshindi kama unamaliza mbio katikati. Lazima ufike mpaka mwisho. Taji la uzima Inahitaji ustahimilivu na inahitaji tuendelee mpaka mwisho, tusiishie njiani. Ni kwa wale wanaostahimili mateso na majaribu yanapokuja, ni kwa wale ambao wanasimama na Bwana siku zote hata iweje. Taji la uzima. Na taji la uzima, ni vizuri sasa kujikumbusha Yesu alizungumza habari gani alipozungumza habari za uzima. Ukienda Yohana sura ya 10 na mstari wa 10, Yesu anasema hivi: mwivi haji ila aibebe na kuchinja na kuharibu, aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Na katika sura ile ya 4 na mstari wa 14 anasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Uzima, taji la uzima ni uzima wa milele ambao unapatikana kwa kazi ile ambaye Yesu alifanya pale msalabani. Yaani uzima ule unatokana na kazi pia na Yesu alifanya akiwa kaburini, alipofufuka, alipotangaza ushindi juu ya dhambi na juu ya mauti, na akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Uzima ule unatokana na Yesu ambaye ndio chemchemi ya uzima. Kwa hiyo taji letu la uzima ni Yesu mwenyewe, ambaye yeye, bila yeye hakuna uzima, hakuna uzima wa milele. Na bila kifo chake na kufufuka kwake injili yetu ni bure. Lakini Paulo anasema Yesu amefufuka, na kwa sababu hiyo basi uzima upo na wa milele kwa wale wote wanaompokea Yesu katika maisha yao. Bwana apewe sifa sana. Lakini pia Biblia pamoja na kuzungumzia taji iliyoandaliwa kule mbinguni, inazungumza pia kwamba kuna uwezekano wa kupoteza taji. Taji halipo tu linakusubiri, kuna masharti, na unaweza pia ukapoteza taji. Paulo anamwandikia Timotheo katika waraka wake wa pili na sura ya 2 na mstari wa 5. Wa Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 5. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yaani kuna mashindano na kuna kushindana kwa halali. Usiposhindana kwa halali huwezi kupata taji. Huwezi kupata ile taji lisiloharibika, huwezi kupata ile taji ya uzima, huwezi kupata ile taji ya utukufu, huwezi kupata ile taji ya haki kama usiposhindana kihalali. Kuna kufuata taratibu za kwenye michezo. Unaweza kucheza lakini huchezi kihalali. Kuna wengine katika michezo wanatafuta namna ya kujipatia ushindi bila kufuata taratibu za mchezo. Na vile vile katika maisha yetu ya Ukristo, kuna wengine tunajaribu kupita njia za mkato. Tunajaribu kufanya hivi au vile, tunajua ni nje ya utaratibu wa neno la Mungu, lakini tunatafuta njia ya mkato ili tufikie jambo fulani, lakini hatuchezi kihalali, na hatuwezi kupokea taji tusipocheza kihalali. Wengine tunaacha kuwa wa kweli, tunasema kauongo ili tujisalimishe mahali fulani ama tuonekane kuwa wazuri mahali fulani, na tunaruhusu kauongo kanaingia, lakini sio halali. Wengine tunafuata taratibu zingine ambazo hazitokani na neno la Mungu. Wengine tunatafuta utajiri ambao si wa halali.
Wengine tunakula rushwa tupate utajiri, lakini sio halali. Kwa hiyo tunacheza mchezo, tunadhani kwamba tunaenda mbinguni, lakini tutakosa taji. Maana taji ni kwa wale wanaocheza kihalali. Na ndivyo alivyosema Paulo kwa Timotheo. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Lakini pia unaweza kupoteza taji kwa namna nyingine. Katika Ufunuo sura ile ya 3 na mstari wa 11, Yesu anasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji la yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Ni rahisi sana wakati mwingine kuibiwa. Wengine, wangapi wenu mmewahi kuibiwa labda simu? Na wewe pia. Hata mzee amewahi kuibiwa simu. Na nikianza kuwafuatilia kuwauliza uliibiwaje simu, utakuta kwamba ulizembea mahali fulani. Samahani, lakini ni hivyo tu. Sidhani kama mtu amekuonyeshea silaha akasema kwamba nipe simu. Ni wewe umezembea mahali fulani. Mimi siku moja niko Kampala, niko kwenye taxi, na kule Kampala msongamano wa magari na mabodaboda ni pabaya kweli. Kwa hiyo na ile taxi ilikuwa haina air condition, haina AC. Kwa hiyo kioo kiko chini na gari limesimama, haiendi popote. Na sasa kupoteza muda pale, mimi nachomoa simu, naangalia kwenye simu, lakini kwenye akili zangu nilijua pia kwamba hapa kitu ninachokifanya inaweza ikanitia majaribuni hapa, maana hapa kuna watu wananiona, na mzungu najua anaonekana kirahisi sana miongoni mwa watu. Hapa kuna mzungu mmoja kati ya watu wote wengine hapa ni weusi, anaonekana kirahisi sana. Mimi pale nikaonekana, lakini nikasema ngoja ni wajaribu hawa jamaa. Kwa hiyo nilikuwa nashika simu, nilijua kwamba hapa lazima kuna mkono utaingia kwenye kioo hapo, lakini ngoja mimi nishike simu. Nashika simu, ninasubiri tu mkono uje. Kwa hiyo nilifanya makusudi kabisa, na haijapita dakika kuna mkono unakuja, na mimi nachukua ule mkono na ushika, nashika simu yangu, na yule jamaa akanyofoa mkono wake haraka akakimbia. Nikizembea pale simu itakwenda. Na wewe na mimi tukizembea katika maisha yetu ya kiroho, taji itatoka jamani. Kuna kuibiwa kirahisi katika maisha haya ya kawaida na katika maisha ya kiroho. Yaani kuna kuibiwa kirahisi sana. Ni lazima kuwa makini. Na hebu angalia ilivyoandikwa pale, shika sana ulichonacho asije mtu. Na mimi ni msomaji wa neno la Mungu miaka mingi, lakini ni kama kwa mara ya kwanza ninaona ametajwa mtu. Mimi siku zote ninafikiri kwamba mambo yanaweza yakaja, lakini hapa ametajwa mtu, asije mtu. Nikaanza kujiuliza, huyu ni nani huyu mtu? Na katika kutafakari kwangu, ndio inawezekana kuna watu ambao ninao karibu nami wanaweza kawa ni huyu mtu ambaye akasababisha taji langu likapotea, lakini huyu mtu anaweza kawa ni mimi. Mimi nami si mtu. Shika sana ulicho nacho asije mtu. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukapoteza taji lako kwa kuzembea tu. Maana simu haiibiwi tu, inasahuliwa. Wangapi wamesahau simu mahali? Hapo ndio wengi zaidi kuliko wale walioibiwa. Kuna kusahau, kuna kujisahau, kuna kujisahau katika mambo ya kiroho jamani. Na wewe ni huyu mtu ambao unaweza ukajiibia mwenyewe ukapoteza kile ulichonacho usipokuwa makini.
Kwa kuzembea wewe mwenyewe. Petro anasema hivi, ule mstari wa 8 katika waraka wake wa kwanza sura ya 5, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ngurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kwa hiyo kuna wengine pia mbali na wewe mwenyewe ambao wanazunguka zunguka. Shetani naye ni anaweza kawa ni huyo mtu anazunguka zunguka, lakini shetani haji kama shetani. Shetani anatumia watu, na watu ambao wamekuzunguka, usipokuwa makini wanaweza wakakupotezea taji yako. Usipokuwa makini, uwe na kiasi, ukeshe, uwe macho, uwe makini, usijisahau. Ndio maana kwenye kanisa tunajiwekea utaratibu. Wakati mwingine tumekuwa na semina kipindi hiki cha Pasaka, ni kama kutusaidia sisi sote tuwe makini na neno la Mungu, tujifunze neno la Mungu, tupate chakula cha kiroho, tuwe imara, tuwe macho, tukeshe, tuelewe kinachoendelea. Maana huyu mtu mwingine ambaye anaweza pia akakuchukulia taji yako, anawezekana akawa ni mtu mwingine wa kiroho ambaye mafundisho yake sio mafundisho mazuri. Kuna manabii, kuna mitume, kuna wahubiri wakubwa. Ukianza kuwasikiliza na kuwafuatilia utakuta kwamba wanapotosha watu, wanachukua taji za watu. Hawachukui tu hela zao, wanachukua na taji yao ambayo imewekewa mbinguni, maana wanawapotosha kwa mafundisho yao. Wewe uwe makini, unajilisha na nini, unasikiliza nini, unakubali mafundisho gani kuingia katika maisha yako. Maana Yesu mwenyewe anasema katika Mathayo sura ile ya 24 na mstari wa 24, anasema kwa maana watatokea Wakristo wa uongo, Makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Huyo mtu anawezekana kwamba ni mhubiri fulani, ni nabii fulani, ni mtume fulani, ni mchungaji fulani, ni mtu fulani ambao unamfuatilia kwenye mitandao, unavutiwa na mafundisho yale, lakini ukianza sasa kuyaangalia yale mafundisho, wakati unalijua neno la Mungu kwa vizuri wewe mwenyewe, utakuta kwamba huyu bwana hayuko vizuri, huyu bwana anapotosha, huyu bwana anaweza kaja akachukua taji langu ambalo limewekwa mbinguni tayari kwa ajili yangu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tumeandaliwa taji mbinguni, taji ambayo inatupa kibali, taji ambayo inatupa baraka, taji ambayo inatupa yani kibali cha Mungu na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tumeandaliwa taji ambalo lina mamlaka. Biblia inasema tutatawala pamoja na Mungu. Ni taji la ushindi na heshima na ni ya utukufu. Ni taji lisiloharibika. Ni taji ambayo tutaendelea kulivaa milele na milele, haitanyauka, litaendelea kudumu. Ni taji la haki kwa sababu ya kazi aliyofanya Yesu pale msalabani. Ni taji la utukufu ambalo linatokana na jinsi tunavyomtumikia Mungu na talanta zetu tulizo nazo. Yesu anafundisha kuhusu talanta katika Mathayo 25. Na ukifuatilia pale kuna mmoja aliyepewa talanta 5, mwingine 3, mwingine 1. Na baadaye wanatoa mahesabu mbele za Mungu, mbele za Bwana yule bwana aliyewapa zile talanta. Na katika ule mstari wa 23 yule bwana anamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Lakini anakuja yule ambaye hakutumia talanta yake vizuri, akaificha mahali fulani, akaichimbia, alikuwa na hofu, hata kile kidogo alichokuwa nacho hakikitumia vizuri. Na Bwana anamwambia hivi, asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, Ndiko tutakuwako kilio na kusaga meno. Kuna taji limeandaliwa la utukufu kwa wale wanaomtumikia Mungu vizuri, kwa wale wanaotumia talanta zao vizuri, kwa kumtukuza Mungu, kwa kumwinua Yesu, kwa kutangaza habari zake. Jana tulifundishana habari za kubeba msalaba, na tulipata kujua kwamba kumbe ule msalaba tunaobeba sio mikosi ya maisha haya, sio balaa zinazotupata, sio mambo ambayo yanakuja kwa kila mwanadamu, bali tulikuja kugundua kwamba msalaba tunaobeba ni habari njema ya Yesu. Maana msalaba ni habari njema, ni habari ya wokovu kwa watu wote, makabila yote duniani kote. Na tunapotumia talanta zetu kubeba ule msalaba, kuwatangazia watu habari njema, tunafanya vizuri na taji ya utukufu inatusubiri pale mbinguni. Bwana apewe sifa sana. Taji la uzima, uzima wa milele, tusije tukaukosa jamani. Tusije tukafikiri kwamba maisha ni hapa duniani. Hapa duniani sisi ni wapitaji. Yesu naye alikuwepo kwa muda akarudi kwa Bwana, na anasema ninaenda huko niwaandalie makao, na kule niliko mimi ndiko nataka na nyinyi mwepo. Na tunajua Biblia inazungumza habari za kuja kwa Yesu kwa mara ya pili, kutuchukua na tuende kwake, maana kwetu ni mbinguni, sio hapa duniani. Lakini wengine tunaishi maisha yetu kana kwamba maisha ni hapa tu. Hatuna mtazamo wa mbinguni, hatuna ule mtazamo wa umilele kwamba kuna milele inakuja. Maisha yetu, upeo wetu ni hapa tu. Na kuishi kwa mtazamo kama huo, tunaweza tukakosa uzima wa milele, maana tunazama na haya yaliyopo hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, kesha, uwe makini, kaza mwendo, mshikilie Yesu aliye hai. Hakikisha kwamba usipoteze taji lako ambalo limeandaliwa kule mbinguni. Hakikisha kwamba lile taji lisiloharibika unavishwa siku ile unapokuja. Hakikisha kwamba lile taji la haki unavishwa siku ile ambapo unaingia mbinguni. Hakikisha kwamba taji la utukufu unavishwa wakati siku ile unapoingia wa mbinguni. Hakikisha kwamba taji ya uzima ni wako. Na ndio maana Paulo anawaandikia Wafilipi anasema, na kaza mwendo niifikie tuzo la thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Ndugu yangu, kaza mwendo, uwe makini, uwe macho, asije mtu akalichukua taji lako. Najua taji limewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Hilo taji usije ukalikosa. Taji lile linapatikana kwa sababu ya kifo na ufufuo wa Yesu. Na leo tunakumbuka, tunasherehekea ufufuo, ushindi ule, na yeye taji lake la miiba ikageuka kuwa ni taji la ushindi. Ushindi wake ni ushindi wako, na wewe pia una taji lako limeandaliwa mbinguni. Lakini uwe makini asije mtu akalichukua taji lako. Naomba tuimbe tena ubeti ule wa 4 kwenye nyimbo namba 12.
Kitambo ya ili niponiwe okombolewa, olewa na kombole na damu ya Yesu kombolewa.
Kweli. Hebu tusimame tuimbe wimbo namba hiyo, namba 4. Na wakati tunaimba namba hii namba 4, nataka tuombe. Leo ni Pasaka, Pasaka ilishafanyika, lakini ujumbe huu unatuonyesha jinsi ambavyo tunatakiwa kufika mwisho ili tupokee ile taji. Lakini mhubiri au mtumishi wa Mungu, mchungaji ametuelekeza vile ambavyo taji inaweza ikachukuliwa, inaweza ikachukuliwa na wewe mwenyewe, inaweza ikachukuliwa na adui. Sasa kwa sababu hakuna anayetarajia kukosa hayo mambo, kila mtu anataka afike mbinguni akiwa na ile taji. Wakati tunaimba wimbo huu, ukiona unahitaji maombi, unasikia kwa kweli hapa naona taji yangu inataka kuchukuliwa, au hapa nikifanya mchezo taji yangu itaondolewa, njoo hapa mbele tutaomba. Mungu bado yupo, Yesu Kristo bado yupo, bado atainua maisha yako, bado atakushika. Na ujue ni kwa sababu gani? Ana makusudi na maisha yako, ana makusudi na maisha yangu. Ndio maana amekupa nafasi ya kusikia ujumbe kama huu wa leo. Ukisikia unahitaji maombi, fanya haraka, njoo hapa. Tutachukua dakika chache kuomba.
Najua taji imewekwa. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu,
Muda
kitambo atakuja ili aliponiwepo kombolewa, kombolewa
kombolewa, anakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
kombolewa
Mimi mwana wake kweli,
kombolewa,
kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Njoo tuombe pamoja na yule ndugu ambaye alihitaji kuokoka. Yule ambaye alitaka kuokoka, tafadhali njoo. Yule ambaye aliletwa aje leo kuokoka, njoo hapa mbele tafadhali. Na wale ambao mnahitaji maombi kwa ajili haya mafundisho ambayo tumejifunza, fika hapa tuombe mara moja. Nataka tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Karibu, asante. Una mahitaji mbalimbali, ni nafasi hii, hatuna nafasi nyingine. Na yule ambaye anahitaji kuokoka, chukua nafasi hii. Ni nafasi yako ya baraka, nafasi ya baraka kwako, nafasi ya baraka kwako. Tuliambiwa kuna adui, lakini kuna mtu ambaye ni wewe anaweza akachukua taji yako. Chukua nafasi, tuombe. Una jambo ambalo unafikiri Mungu atakusaidia katika maisha yako. Mungu amesema na wewe, anataka kufanya mambo katika maisha yake. Yule ambaye anataka kuokoka ni yupi kati yao? Anataka kuokoka. Tunaanza na huyo. Anataka kuokoka. Alishaondoka. Hayupo. Haya, tutaomba pamoja na watu hao. Wapendwa, tutaomba pamoja na ninyi. Kusikia kutoka moyoni ni kitu cha muhimu sana. Sisi ni wanadamu, tunapita, na neno la Mungu linatusaidia katika maisha yetu. Yaani wewe uliyesimama kule utatulia mbele za Bwana na kwenda kuomba pamoja na haya. Watumishi wa Mungu wazee wachache mtafika mahali hapa, tuweke mikono tuwaombee wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Nao watakuwa wanatafakari haya ambayo tumejifunza leo. Taji yako isije ikaibiwa. Taji yako, kuna adui asije akaiba ile taji ambayo ni ya utukufu katika maisha yako. Kama una mahitaji mengine, tutaomba pia pamoja na hayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana huu watumishi wako Jehova, tumeweka mikono yetu juu ya wajoli wako hawa. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Umetuambia kuna taji ambayo Bwana, wafalme walipata taji hiyo Bwana, watu walioshinda walipata taji hizo Bwana, lakini taji zile Bwana ni taji zinyaukazo, taji ambayo haiwezi ikastili kumfanya mtu aendelee. Yesu Kristo alivalishwa taji ya miba kama ushindi kwa maisha yetu Jehova. Tunawakabidhi watu hao mikononi mwako Jehova. Tunaomba neema yako iwe juu yao. Tunaomba uwabarikie Bwana.
Inua maisha yao, e mfalme wa amani. Wafanye Bwana katika Pasaka hii watembee katika ushindi wa uzima, na ile taji yao Bwana asije mtu akainyakua, asije mtu akaiondoa, mfalme wa amani. Baba, tunawaweka mikononi mwako, wasaidie watoto hao wadogo Bwana, neema yako iwe juu yao, waponye na wape afya katika maisha yao, na kila mmoja mwenye mahitaji mbalimbali, kama ni shida yoyote, Mungu tunakumbuka jina lako Kristo Yesu, uwezo na nguvu yako ikafanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tunakushukuru, tunakutukuza. Kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na kushukuru. Amen and amen.